إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Amma ba'd, kabla hatujaendelea na tafsiri yetu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutudirikanisha hapa baada ya mwezi wa somo ambao ni mwezi mkubwa sana, ni mwezi wa jihadi, ni mwezi wa juhudi, ni mwezi wa mujahada. Alhamdulillah, Ramadhani imetupitia kwa khair. Aliwafikiwa amefanya mengi katika mwezi wa Ramadhani, na wengine wenye taksiri kwa baraka mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametutakabalia bila shaka kwa rehema yake, pamoja na upungufu wetu na nuksani yetu. Tumeanza darasa hili katika siku hii tukufu, Lailatul Juma, Lailatul Nisfi min Shawwal, usiku wa nusu ya Shawwal. Katika fitahi yetu tumepata watu wakubwa sana ambao ni ajabu kujulikana watu kama hawa, lakini Mwenyezi Mungu awapenda tujulikane nao wote, wazee wetu, ulama wetu, mashekhe zetu, na ala waji sufa wote wamehudhuria katika darasa ya iftitahi. Ni maana inshallah iftitahi itakuwa na ya kheri. Katika tuliowapata hapa, tukianzia kule mwanzo, Said Hussein Badawi ambaye kwamba alitusomea Qur'ani, yeye hutokea mara nyingi katika darasa, na yeye amekusudia alhamdulillah kuhudhuria na ametufungulia kwa Al-Qur'an Al-Karim, na ni baraka na ndio mwenye nafuu kubwa na ambayo darasa yake tulielewa kila siku ya Jumatatu msikiti wa Mahuru. Inshallah Jumatatu hiyo baada hili kama tumezoafikiana tutahudhuria na tutawapata baadhi ya ulama wetu watakao kumkinika inshallah Jumatatu mpaka Jumatatu. Ni Jumatatu tutakao kutuasilia Jumatatu ya mbele yake itakuwa ni darasa kwa Badawi, na sijui itakuwa ni tarehe ngapi. Pia na yeye tumshukuru kwa jihadi yake na kujitolea kwake katika kutangaza dini. Na ubavuni mwake tuna mgeni wetu Said Abdallah bin Muhammad Sagaf ambaye yeye ndio amezoishika siu kwa madarasa na kuongoza watu, na amejitolea kwa hali na mali kumaliza ile kazi ambayo kwamba ya wazazi wake, na Mwenyezi Mungu inshallah taala ampe taufiki, sababu katika jihadi kubwa na yeye amejitolea pamoja na wazee wake na wenyeji wa pale ambao kwamba simemeona yeye. Mwenyezi Mungu inshallah ape taufiki wote. Na kadhalika tumempata ndugu yetu Said Hussein Abdurrahman ambaye yeye pia hutokea mara nyingine, na yeye alhamdulillah kwa jihadi zake za Malindi za kusimamia madarisi na kuziunga, ambaye kwamba sasa una madarisi karibia 10 na zote azisimamia yeye na masuhulia ni yeye, na leo taufiki ya Mwenyezi Mungu angalikuwa hawezi kuzisimamia. Na alhamdulillah madarisi kama zile zimekuwa na nidhamu nzuri, zimekuwa na usikilizano, zimekuwa ni kama mfano, na leo tukajaribu madarisi zetu zote zitakuwa kama zile madarisi za Malindi, pia itakuwa ni mfano mkubwa sana. Na wengineo tena tunaye ndugu yetu Muhammad Khatami ambaye yeye bila shaka mwishoni utasikia akitolea makamu ya Nabii salamu alayka, na yeye ni muadhi wa darasa. Na mwisho kabisa na Alhaji Khamis Suleiman Almujahid Alkabir aliyofanya kazi kubwa sehemu za Uganda kule Gharbi Nili kusilimisha watu pamoja na mzee, ambao kwamba wale waliosilimishwa na wao sasa kabila ile ambao kwamba tunaona kabila ya Aluru kulikuwa hakuna Muislamu kabisa walipokwenda wao, sasa wako Waislamu karibia 150,000 kwa juhudi na jihadi yake yeye kushirikiana na almarhumu mzee. Kwa bahati nzuri kupambana watu kama hawa, bila shaka na Mwenyezi Mungu atakuwa na radhi na sisi.
Na wengineo ambao kwamba wako chini, pengine wenyewe kwa sababu kwa wameketi chini kwa tawadhu zao watakuwa hawapendi kutaya, lakini kisha kuwataya hawa huo ndio sute kama na tunaye Sheikh Muhammad Umar Dumila, mudarisi wetu mkubwa, tunaye Dr. Khatibu amesita kule nyuma, tunaye wengi alhamdulillah. Darasa kama hili kujulikana watu kama hawa ni nadira, na ni maana insha Allah taala tumepata taufiki. Na mwisho wa darasa yetu tutaraji insha Allah tutampata mzee wetu Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, ndio atakao kutumalizia kwa Fatiha. Hawezi kuhudhuria tangu mwanzo kwa sababu ya afya yake, lakini akhiru darsi katika saa 2 insha Allah taala atatokea na atatupa kilima chake cha baraka, itakuwa ni iftitahi kubwa. Yalikuwa darasa nizungumze mengi, lakini naona nimefinikwa kabisa, hata katika kuzungumza huwa siwezi kuzungumza kwa sababu wako mabora kuliko mimi wa kuzungumza. Na leo si amri yao na ishara yao yalikuwa mimi ni nyamaye tangu mwanzo, lakini kwa sababu wao wamekuwa kutia tashjii kama sisi. Mtu amekuwa kusaidia kuteza ngoma, umeteza peke yako, mimi nitakuangalia. Siku nyingine ukimaliza ngoma ile hatacheza tena. Kalamu mwenye niteze mimi wewe upumzike, basi lazima tuteze kwa uchache kama kwa pandisha mori, kisha na wao watateza. Ama mwenye kuteza nani hapo siwezi kujua, sababu sina adabu ya kuamrisha wote katika hawa, bali mimi nitafanya machache itakakutayasar, kisha insha Allah taala tutawaachia wao kutoka kwa Al-Habib Al-Ustadh Sheikh Hassan Badawi kuendelea tena mpaka huku kwa Said Ahmad Badawi mpaka kumalizia mwisho, tutapata mawawili au watatu tupate faida. Na maneno yakitoka ndimi mbalimbali, kila mtu huathirika kwa upande wake. Na madhumuni ya darasa zetu ni kazi. Madhumuni ya darasa zetu si kunena mimi wala si kunena fulani, ni kunena maneno ya kunufaisha. Yeyote ataka kunena maneno ya kunufaisha atatupa faida katika darasa. Aya zilizosoma hapa ni aya kali sana. Leo tutaka kuzieleza, basi itakuwa ni kazi kubwa mrefu sana. Kila kifungu cha aya kina maelezo marefu. Tuangalie ile aya ya kati tuliyosoma, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Aya hii ni tu namna iliyoanza na mapitio iliyopita ni aya ya ajabu. Na ukisoma kwa qiraa kingine ambacho kwamba ni katika Sabia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika faltafrahu huwa khairun mimma tajma'una, utaona ni aghrabi zaidi. Aya hii ni labda nitaieleza kwa uchache kutabaruku na mashekhe waliokuwa hapa, kisha niwaatie